Rapa maarufu wa Tanzania Country Wizzy amezua gumzo jipya kwenye tasnia ya muziki baada ya kufunguka kuhusu uhusiano wake wa sasa na msanii wa Bongo Flava Harmonize. Kupitia mahojiano yake, Country Wizzy ameweka wazi kuwa kwa sasa hana tena ukaribu na Harmonize tangu aondoke rasmi kwenye lebo yake ya Konde Gang. Kauli yake imeibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki, hasa kwa kuzingatia historia ndefu ya ushirikiano na urafiki wao wa kimuziki. Country Wizzy amesema kuwa wakati wakiwa chini ya mwavuli mmoja, Amini Konde Gang, walikuwa wakifanya kazi kwa kuunganisha nguvu na sio kwa msaada wa upande mmoja kama watu wengi wanavyojua. Ameweka wazi pia kuwa Harmonize alishawahi kuwa shabiki wa nyimbo zake kabla hata hajapanda chati kwenye mziki wa Tanzania, jambo linaloonyesha kuwa kipaji chake kilitambulika mapema before ya Harmonize kabisa. Nikimnukuu alichokiongea Country Wizzy, "Mimi nilianza mziki kabla ya Harmonize na hata yeye alikuwa anasikiliza nyimbo zangu. Amini alikuwa shabiki wangu kabisa. Tulipokuwa Konde Gang tulishirikiana kwa pamoja, haikuwa msaada wa mtu mmoja kama watu wanavyojua. Sasa kila mmoja anafanya kazi zake kivyake," alisema Country Wizzy kwa msisitizo mkali. Hata hivyo, licha ya kutokuwa karibu kama ilivyokuwa zamani, rapa huyo amesisitiza kuwa hana tatizo lolote binafsi na Harmonize, akibainisha kuwa mziki ni safari yenye njia tofauti na kila msanii ana haki ya kusonga mbele kwa mtindo wake. Kwa mashabiki wa mziki nchini, kauli hii imeacha maswali mengi. Je, kuna uwezekano wa wawili hawa kurudiana kimziki siku moja au ndio mwisho wa kolabo na urafiki wao uliowahi kuwapa mashabiki vibao vya kukumbukwa zaidi? Bana, mtazamo wako ni upi hapo chini kulingana na hiki ambacho Country Wizzy ameweza kukiongea kuwa wakati alipokuwa kwenye Konde Gang si kwamba Harmonize ndo alikuwa anaweka nguvu kwake, ila wote walikuwa wanasapotiana, walikuwa wanaweka nguvu, ndio maana mlikuwa mnawasikia kama mlivyokuwa mnawasikia hapo awali, na kwa sasa hana bifu yoyote na Harmonize, au sio bana? Bana, unaweza kudondoshea comment yako hapa chini, muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baro na hii hapa ni Varado Online TV.